Wa Taala aliyeumba mbingu pamoja na ardhi kwa muda wa siku 6, kisha siku ya saba akatawala katika arshi yake tukufu. Naye ndiyo Mwenyezi Mungu wa mashariki mbili na Mungu wa magharibi mbili. Mungu wa Islamu, wa Kristo, Buza, Punjab, Kukun, Mema na watu wa dini zote. Leo ni mkutano wa baina ya Wakristo na Waislamu uko mbele yenu. Na katika mkutano huu tumeamua siku ya leo kuweka mada na mada zitakazojadiliwa kutoka hivi sasa, kwa sababu tayari utangulizi mmeshapata. Tunataka tuziweke mezani kwa sababu muda si rafiki. Tuko hapa Ustadhi Muhammadi Kimbwembwe maarufu Matayo, yuko Shekhe Ibrahim Bakozi, lakini upande wa wachungaji watajitambulisha wenyewe. Na muda huu naomba tutumie fursa hii kwa ajili ya kuingia moja kwa moja katika mkutano. Wachungaji, siwe muda wa kutawalisha sana. Hebu mchungaji mwenza, mimi nitakuwa muda huu nitakuwa msimamizi, kwa hiyo mwenyekiti mwenza. Mwenyekiti Mwenza.
Asante mwenyekiti. Asante mwenyekiti. Bwana Yesu asifiwe, ndugu wasikilizaji. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tumepata kibali cha kuhudhuria kwenye mkutano wa ndugu zetu Waislamu. Kama amini wenzetu Waislamu hawayaamini. Sasa lengo la mjadala kama huu ni vile wanavyoamini wenzetu Waislamu na vile tunavyoamini sisi, ili wewe msikilizaji upate kujifunza kati ya hizi imani mbili ni ipi imani iliyo sahihi, ni ipi imani ambayo ukiifata na kuiishi utakuja kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana. Ninayezungumza nanyi naitwa ambaye nitakuwa mwenyekiti kwa upande wa Wakristo, na mada iliyopo mbele yetu ni mada inayosema Uislamu na majini ni ndugu. Wa Kikristo kwa vile alivyofanya utafiti kwenye imani ya Kiislamu akagundua kuna hayo, na Waislamu watakuja watajibu kama watathibitisha kama kweli Ali Chikawe.
Asante sana. Tumesahau kitu kimoja, matime keeper. Nani wanaangalia muda? Waangalia muda mwalimu. Muwe mseti pamoja isiyo dakika 20.
Dakika 39 kwanza. 20 mwisho.
Yani tunatumia dakika 20.
20.
Haya. Weka stopwatch hapo itaenda vizuri. Subiri.
Waislamu na majini ni ndugu, mada yetu. Lakini tutaanza kupitia kitabu cha Biblia. Tunaangalia uumbaji, ambapo Mungu alipoumba, Mungu aliyeumba mbingu na nchi amejifunua katika Biblia tu. Hakuna Mungu mwingine aliyeumba mbingu na nchi isipokuwa yule aliyejifunua katika Israeli, kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 31. Naomba unisomee pale msomaji wangu, Mwanzo 1:31.
Mwanzo 1:31 Biblia inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana.
Ndiyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo Mungu hajaumba kiumbe amuite jini, hajaumba kiumbe amuite shetani, hajaumba kiumbe amuite pepo. Hayo majina matatu ni jina la sifa, ni majina ya sifa ya uovu, ya viumbe ambao wamekuwa waovu. Alipoumba mwanzo Mungu aliumba viumbe wote wakiwa wema. Kila kiumbe alichokiumba kilikuwa chema. Hakuna kiumbe alichokiumba kikawa kibaya. Hakuna kiumbe alichokiumba kikawa najisi, kwa mujibu wa maandiko ya Biblia, kwa mujibu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini leo tuna mada inayosema Waislamu na majini ni ndugu. Sasa wao ndio watakuja kukataa sio ndugu zao, kwa sababu zipi watasema, lakini mimi nataka nikatoe ushahidi. Sasa kabla ya kuja kutoa ushahidi wa undugu wao, huyu shetani amepatikanaje ikiwa kama Mungu kila alichoumba kilikuwa chema? Amepatikanaje kiumbe huyu anaitwa shetani ikiwa kama Mungu hakuumba kiumbe anaitwa shetani? Twende kitabu cha Ezekieli sura ya 28, soma mistari ile miwili, 14 na 15.
Ezekiel 28:14 mpaka 15, Biblia inasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae,
Ndiyo. Wewe ulikuwa kerubi. Kerubi ni malaika. Mungu anamwambia huyu malaika, wewe ulikuwa kerubi afunikae mwenye kutiwa mafuta. Ehe.
nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Nami nalikuweka ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako
tangu siku ile ulipoumbwa
tangu siku ile ulipoumbwa
hata uovu ulipoonekana ndani yako.
hata uovu ulipoonekana ndani yako. Mungu anatujulisha habari za shetani. Ni malaika ambaye alikuwa safi, aliwekwa kwenye mlima wa Mungu, akatembea huku na huku katika moto. Huyu alikuwa mwaminifu, alionekana kuwa mwaminifu, alikuwa mzuri mpaka wakati ule uovu ulipoonekana ndani yake. Kwa hiyo aliposema kila kilichoumbwa kilikuwa chema, sasa anatuelekeza huyu malaika huyu ndio alikuwa asi. Baada ya kuwa alimuumba akiwa mwema, akiwa mwaminifu, akiwa mzuri, lakini akainuka akawa muasi. Kwa sababu ya muda wetu wa dakika 20, nitaruka baadhi ya maandiko. Kuna dakika 10 za summary tutaenda kupitia zile maandiko yale mengine. Sasa tunaangalia huyu aliyekuwa ameasi. Huyu ndio akapewa jina Shetani. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Twende kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12, anza ule mstari wa 7 mpaka wa 10.
Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 10.
Ndiyo.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Yule joka akatupwa.
Yule joka akatupwa.
Yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwa Ibilisi na Shetani,
Yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani. Huyo ni nyoka wa zamani, akatupwa hata nchi baada ya kupigana kule mbinguni. Malaika Mikaeli alikuwa malaika wa Mungu. Malaika huyo Mikaeli alikuwa na jeshi lake, kwa maana malaika wengine wakapigana na yule malaika asi ambaye aliitwa jina jingine nyoka, Jingine akaitwa Shetani, huyo akatupwa mpaka chini, wala mahali pake hapakuonekana pale mbinguni. Endelea msomaji wangu.
Audanganyaye ulimwengu wote,
Yeye kazi yake ni kuudanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi,
akatupwa hata nchi, malaika zake wakatupwa pamoja naye.
malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu,
sasa kumekuwa uokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
yeye washtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Maandiko yanatuambia kwamba sasa kule mbinguni kukawa huru, mbinguni kukawa free, mbinguni kukawa safi, hakuna wa kuwababaisha tena malaika waliobaki kule, kwa sababu yule muasi katupwa katika dunia hii. Kazi yake kuudanganya ulimwengu, kazi yake kutudanganya katika ulimwengu. Naye katika Isaya 12 12 14 pale anasema yeye atakuwa kama Mungu, atafanana na Mungu. Maanake kama Mungu ana malaika, huyu atakuwa na malaika. Kama Mungu atakuwa na manabii, naye atakuwa na manabii. Kama Mungu atakuwa na walimu, naye atakuwa na walimu. Shetani hakabaki katika ulimwengu kama Mungu kwenye ulimwengu huu kwa ajili ya kuwadanganya watu. Maandiko tutayapata baadaye kwenye dakika 10 za samare. Lakini sasa mada yetu tunasema sisi Wakristo tunatambua na tunaamini kwa mujibu wa vitabu vya Kiislamu kwamba majini ni Waislamu na ni ndugu na Waislamu. Korani inaitwa sura ya 72 inaitwa Suratul Jini, aya ya kwanza na ya tatu, alafu tenda kusoma aya 8 na ya 9.
Surati Jini sura ya 72 aya ya kwanza na ya pili.
Ndiyo, ndiyo, sema.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema,
Kundi moja la majini lilisikia Korani likasema,
hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
tumesikia Korani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini. Majini wameiamini Korani. Kwa mujibu wa Biblia, unaposikia jini ni shetani, unaposikia jini ni pepo, kwa mujibu wa Bible. Wakristo wote wanatambua neno jini ni jina la sifa ya uovu, sawa na wanadamu waovu wanapoitwa kwa majina yao ya uovu wao. Kuna wanadamu wanaitwa vibaka, kuna wanadamu wanaitwa majambazi, kuna binadamu wanaitwa wezi. Sasa kati ya kibaka, mwizi na jambazi, nani mzuri wa kuishi naye duniani? Yupo wa kuishi naye?
Hapana, hayupo.
Ukiona mtoto wa jirani kibaka, umpendi. Ukiona mtoto wa jirani mwizi, umpendi. Ukiona mtoto wa jirani ni jambazi, umpendi. Hawakubaliki katika jamii. Kwa hiyo unaposema jini ni sifa ya uasi, ukisema pepo sifa ya uasi, shetani sifa ya uasi. Sasa mwalimu wa Kiislamu hapa akija atakwambia kuna majini wazuri, kuna majini wabaya. Sawa na kusema kuna kibaka mzuri, kuna jambazi mbaya, kuna mwizi nzuri na mwizi mbaya, kitu ambacho hakiingii kwenye akili yangu. 8 9 72 8 9. Hiyo ni Suratul Jini. Sasa naomba mvumilie hapo Waislamu na walimu wa Kiislamu. Mkristo anasema hii sura ya pepo ni sura ya shetani. Sasa wao watatuambia jini maana yake nini, watutafsirie kwa Kiswahili ili watuondolee mashaka wa Kristo. Tukisoma sura ya 72 inaitwa Suratul Jini, tunajua ni sura ya jini, yani ya pepo, yani ya shetani. Aya 8.
72 Surati Jini aya 8.
Ndiyo, ndiyo.
Nasi tulizigusa mbingu,
Nasi tulizigusa mbingu,
tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na nyota zing'arazo.
tulienda mbinguni tukakuta wamejaa walinzi na nyota zing'arazo. Kumbuka Ufunuo 12:9 pale Biblia inasema walitupwa mbinguni, hawana nafasi tena, na wenyewe wanajitambulisha, tulikuwa mbinguni tumekuta ulinzi mkali. Kwa hiyo majini hawana nafasi kwenye ufalme ule.
Amen.
Amina.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza.
Dakika tulikuwa tukikaa huko mbinguni huko baadhi ya makao ili kusikiliza. Biblia imetuambia mbinguni kulikuwa na vita. Wenyewe wanasema walikaa huko. Biblia imeshasema kulikuwa na vita huko mbinguni. Wanasema tulikaa huko tukasikiliza baadhi ya makao.
Baadhi ya mambo kule katika ufalme wa kule mbinguni. Ehe.
Lakini anayetaka kusikiliza sasa,
Lakini anayetaka kusikiliza sasa atakuta kimondo,
atakuta kimondo, kijinga cha moto kinamvizia.
kijinga cha moto kinamvizia. Huyo ameiamini Korani kama Ustazi Matayo alivyoiamini Korani. Majini nayo wameiamini Korani. Ustazi Matayo kaiamini Korani. Wao ni ndugu katika imani. Kiongozi wa Muislamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa majini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nenda 46:29 Korani.
46:29 Qurani.
Ndiyo.
Qurani 46:29 inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an,
46:29. Ehe. Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Korani, basi
basi walipoihudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize mambo ya Mwenyezi Mungu.
walipoihudhuria walisema, ndiyo, inatosha. Anaambiwa Muhammad, tulikuletea wewe kundi kubwa la majini kuja kusikiliza Korani, na walipoisikiliza Korani waliikubali, wakasema ya kwamba wamesikia kitabu kinachoongoza katika uongofu kilichokuja baada ya Musa. Ukisoma ile aya 30. Sasa nenda kwenye ufafanuzi, rukaruka hayo maneno ya Kiarabu hayo, maana Kiarabu kwa nao wapo wenyewe wapo, atasoma Kiarabu, lakini msomi wa kitabu kile ametutafsiria katika lugha ya Kiswahili na ametafsiri kwa usahihi, hakuna mwadhiri yeyote atakayepinga tafsiri yake. Tupe ufafanuzi.
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu, akina Ustazi Matayo, akina Ibrahimu yupo hapa, Ibrahim Bakozi, akina Mazinga, akina Sule na wengineo, ndivyo alivyopelekwa,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
ndiyo, ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Kwa hiyo mtume wa majini na wanadamu ni Muhammadi, siyo Yesu, siyo Petro, siyo Paulo. Tupe habari.
kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume zinavyoonyesha.
Korani nzima na hadithi za mtume zinaonyesha hivyo.
Lakini namna ya alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
Namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi,
Tunayakini tu kuwa akikutana nao
tunayakini tu kuwa akikutana nao
na akiwafunza yaliyo juu yao,
na akiwafunza yaliyo juu yao,
na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu,
wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu.
kama pale waliposema, niruke hayo maneno.
Kama unayatamka vizuri, tamka tu, wenyewe wasije wakakasirika unakosea Kiarabu. Kama unaona unatamka lafudhi nzuri, weka lafudhi nzuri.
Aha,
Kama una mashaka, soma Kiswahili chake.
anasoma Kiswahili chake, kama walivyosomewa Suratu Rahman
Ndiyo, ndiyo walivyosomewa Suratul Rahman.
katika zile fabiai alai rabikuma,
Ehe, wapo unavuta. Ndio maana nikakwambia wewe hicho Kiarabu lugha ya wengine, soma Kiswahili chake kile.
Kiswahili chake, yaani basi ipi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha?
Yani ndiyo,
Basi kila akifika mtume kipande hiki walikuwa wakisema, amesema kwa Kiarabu, nasoma kwa Kiswahili, hakuna yeyote katika neema zako,
ndiyo, ndiyo, kwa Kiswahili. Muhammad anawaambia majini, katika neema za Mola wenu ni ipi mnaikanusha? Majini wanasema hakuna yoyote tunaikanusha. Ehe, ndiyo,
katika neema zako tunayoikadhibisha, bali tunamshukuru.
ndiyo.
Na mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Mtume aliposomewa binadamu au akina Bakozia wamesomewa Korani wameshindwa kujibu. Ustazi Matayo kashindwa kujibu. Akina Sule sijui akina nani wameshindwa kujibu, akina Mazinge ndio wanaona ndio mwalimu mkuu. Wanasomewa Korani wanadamu wameshindwa kujibu. Mtume kasemaje?
Mtume akawatayarisha,
Akawataharisha, akawaambia
akawaambia, ndugu zenu wa kijini
ndugu zenu wa kijini.
jibu jawabu nzuri waliposikia haya.
Ustazi Matayo, ndugu yako wa kijini alijibu jawabu nzuri aliposikia aya za Qur'ani kuliko wewe Ustazi Matayo, kuliko Bakozi. Sasa wewe uje ukatae, umkatae Muhammad, umesema huyo jini mimi sio ndugu yangu, na Muhammad anasema ndugu zenu wa kijini walielewa vizuri Qur'ani, nyinyi hamuelewi. Na ndivyo mpaka leo ilivyo, majini ndio wanaelewa vizuri Qur'ani kuliko hawa maustadhi hawa. Wao wataalamu tu wa kuongea ongea kupanga maneno wako vizuri. 49:10 Qur'ani.
49 49:10 Qur'ani,
10. Ndio.
haraka haraka 10.
49:10 Qur'ani. Ndugu.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu. Rudia.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu. Kama huyu jini ni Muislamu, wewe Muislamu mwanadamu, jini ni ndugu yako kiimani. Mtume anasema Waislamu wote ni ndugu, na tumeona 46:29 na ufafanuzi wake. Mtume katumwa kwa majini, majini mtume wao Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Wewe Muislamu mtume wako Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Kwa hiyo hao nyinyi Waislamu na majini ni ndugu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi hatukubaliani na hilo, ndio maana hatuutaki Uislamu. Nikiwa Muislamu lazima neno na undugu na jini. Hebu nenda kwenye Alulu al-Maijani, kama sijakosea, ukurasa wa 150, angalia pale kwenye kitabu hicho, nimekuonesha, nimekuwekea alama Alulu Maljani, nimekuwekea alama Alulu Maljani, nimekuwekea alama hapo. Tutende haraka haraka.
Ukurasa wa
Hebu angalia ile alama kwenye jalada hapo, nimekuwekea alama hapo, nimekuonyesha wakati ule kulia kwako hapo hapo, angalia. Umeona Waislamu majini mashetani yamesilimu kwenye kidole chako cha alama nyota nyota nimeweka.
Okay. Ukurasa wa 150.
Ukurasa wa 150, hadithi namba,
Ngoja niangalie.
Ndio.
Ukurasa wa 150.
Ukurasa wa 150.
259.
Hadithi namba 259.
Inasema hadithi ya Bin Abbas RA radhiallahu anhu
Inasema Hadithi ya Bin Abbas radhiallahu anhu
amesema Mtume SAW aliondoka na kundi la baadhi ya masahaba zake,
sallallahu alaihi wasallam aliondoka na kundi la baadhi ya masahaba zake
wakikusudia kwenda soko la Ukadhi,
wakikusudia kwenda soko la Ukadhi,
na mashetani wakawekewa kizuizi katika kuzipata habari za mbinguni,
mashetani wakawekewa kizuizi katika kuzipata habari za mbinguni, wakawa wanapigwa na vimondo kama tulivyoona 72:8 mpaka 9.
na wakawa wanapigwa na vimondo, Kwa hiyo mashetani wakarudi kwa kaumu zao, wakaulizwa kulikoni?
Wakarudi kwa kaumu zao mashetani, Ndiyo.
Wakajibu, tumezuiliwa kuzipata habari za mbinguni, na tunapigwa na vimondo.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema hakuna kilichowazuia kati yenu na habari za mbingu isipokuwa kuna kitu kimetokea.
Ndiyo. Sawa.
Hebu tembeeni mashariki ya ardhi na magharibi yake.
Ndiyo.
Angalieni nini kilichozuia kati yenu na habari za mbingu za mbinguni.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Wakaondoka wale walioelekea upande wa Tihama kwa Mtume SAW, naye akiwa Nakla wanaelekea soko la Ukadhi, wakamkuta anasali pamoja na masahaba wake na waliposikia Qur'ani wakakaa wakasikiliza, wakasema wallahi, hiki ndicho kilichozuia kati yetu na habari za mbinguni.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Wamesikia Korani ikisomwa na Muhammadi wakati anaenda soko la Ukadhi, majini wakasema hiki ndicho kilichotuzuia sisi tusipate habari za mbinguni. Kwa hiyo Korani inazuia mambo ya mbinguni yasisikie katika sikike katika ulimwengu. Tuendelee.
Waliporudi kwa kaumu zao wakasema, nyinyi kaumu zetu, hakika tumesikia Qur'ani inashangaza, inaongoza kwenye uongofu, tukaamini na hatutamshirikisha Bwana wetu na kitu chochote.
Ninyi, kaumu zetu, Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Allah akamteremshia mtume wake, sema nimeletewa wahai kuwa nimesikiliza kundi la majini, hakika alichopelekewa ni kauli ya majini.
Ndiyo. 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 Ndiyo, inapatikana hadithi sahihi
Bukhari hadithi namba 740 juzuu ya kwanza.
Sahihi Bukhari 740 juzuu ya kwanza. Hapa tunasoma Alulu wal Marijani juzuu ya kwanza, ukurasa wa 150. Kwa hiyo hii hadithi inapatikana pia katika Sahihi Bukhari namba 700 na 700 na ngapi?
740 Sahihi al-Bukhari.
740 Sahihi Bukhari juzuu ya kwanza. Hatusemi sisi tunasoma vitabu vya Kiislamu, maana Waislamu wengine wanasema Chikawe alikuwa anasema mimi ninasoma na wenzangu hapa tunasoma. Hata tukifikishwa mahakamani waambia hakimu, kusoma ni kosa au aliyeandika ndio mwenye makosa? Kwa hiyo hapa dakika zetu 20 zinaenda kuisha. Nitamsubiri mwalimu wetu wa Kiislamu, yeye atakataa aya hizi na hadithi hizi ambazo majini anasema wameiamini Qurani. Ustazi Mathayo anayesimama hapa ameiamini Qurani. Kwa hiyo Mathayo na majini ni ndugu kwa imani, maana kitabu chao ni Qurani na mtume wao ni Muhammad. Na ndiyo maana Wakristo wakimuona mtu Anaingia katika kanisa kwanza, wanakuwa na mashaka, wanasema inawezekana jini kaja, maana majini si hawaonekani kwa macho ya nyama, ila wakivaa mwili ndipo wanavyoonekana. Si ajabu hapa anasema niko na Ostadhi Mathayo, kumbe sio Mathayo, kumbe jini linakuja kutetea imani. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapo tunamaliza ushahidi.